Nataka nimwambie waziri wa maji, yupo? Ile kauli yako ambayo nami niliikopa kwako, unayowaambia wenzio ukinizingua tutazinguana, inarudi kwako. Tunakwenda kuondosha utendaji mbovu na kuweka utendaji mpya. Sasa na hapo napo tukishindwa, waziri wa maji kabla kusema mimi itabidi uondoke mwenyewe.
Siku usinidanganye. Ukinizingua tunazinguana sasa hivi. Nisikilize. Naomba BOQ yako, lete BOQ.
Mheshimiwa Waziri, hii hapa.
Nisikiliza. Wewe Jafari, ratiba yao kuna sehemu ameonyesha wanachimba kisima.
Mheshimiwa, kwenye BOQ hiyo aliyokuwa.
Nisikilize, nisikilize, na akili zangu timamu mimi. Nilikuuliza pale. Mimi sio mtoto mdogo. Mama Kemikimba, katika hizo 356 kuna taarifa yoyote ilionyesha na kule nilipokuwa na wahoji ya kuchimba kisima?
Mheshimiwa, kwenye maelezo yao hawakuzungumzia swala la kuchimba kisima.
Na nilipofika kule niliwauliza maswali gani?
Ilikuwa ni swala la umeme kwamba changamoto, mimi nimeainisha hapa kile walichokisema. Manake itakiwa ianzie hapo. Wamesema changamoto ni kuweka transformer, ununuzi wa pampu, ina maana kwenye kisima kile kile cha zamani, bomba zinapasuka, ina maana kutakuwa na kubadilisha mabomba, lakini na kurekebisha tenki na kulaza hiyo kilomita 25. Kwa hakuna mahali kuna bomba, kuna.
Kwa nini unadanganya? Nisikilize. Hapa milioni 600 zimeshapotea. Wewe unaniambia milioni 356 tukupatie kwa ajili ya kukarabati mradi, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Sasa kama hawa ndio wataalamu wanasema uwape milioni 356, tena wanakwenda kutumia kisima kile, hivi kama kina sumu hajawaua wananchi? Nimetaka fedha milioni 341 kwamba tunakwenda kuyatoa maji baridi ili wananchi wa Kongwa waweze kupata huduma hii ya maji. Ni waase wataalamu wetu, hii kazi tumewapa ya muda wa miezi miwili tu, isizidi, hamna kisingizio. Kongwa oye! Kongwa safi! Haya, asanteni sana mama zangu. Tenki limeshajenga kwa ajili ya kusambaza sasa maji yaingie kwenye tenki, wananchi wa Kongwa wapate maji baridi. Tumetoa maelekezo nikiwa kama waziri wa maji, fedha zote milioni 341 zitafika na hii kazi itakuwa ya miezi miwili. Wananchi wa Kongwa watapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na hayo ndio ahadi ya Mheshimiwa Rais na ombi la Mheshimiwa mbunge wenu. Asante sana.
Kama akifanya hivyo rais, tutashukuru na sisi pia wananchi kwa kutupa uwezesho wa maji baridi, na wanafunzi wetu watakuwa wanaenda kwenye masomo kama kawaida na nguo kuwa safi kama kawaida. Tunashukuru kwa msafara wenu wa kuja kuangalia maji yetu, tunasema asanteni.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Arisia Sebastian, ni mwanafunzi wa Ibwaga Sekondari kidato cha 5. Nimefurahi sana kwa kuzindua huu mradi wa maji kwa sababu maji katika kijiji cha Ibwaga yalikuwa ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wote pamoja na wanafunzi kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa kuzindua maji siku ya leo tumefurahi sana na yatatufanya sisi wanafunzi pia kuishi katika mazingira mazuri. Pia wanakijiji wote wataishi katika mazingira mazuri kutokana na mradi huu wa maji. Tunashukuru sana.
Nataka niwaambie, pamoja na kuchimba kisima hiki, isiishie tu kuchimba, tunataka maji yapatikane bombani ili wazee na kina mama wapate maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ndugu zangu Wanaijaka, leo mimi nimeingia Kongwa, nimepita maeneo mengi sana, Lakini kwa Ijaka mmetisha sana. Na nataka nimwambie mheshimiwa diwani, wanasema unachopata unagawana na wenzako. Naomba nimpatie fedha hizi wote leo mnywe soda hapa Ijaka. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, wewe ukitoka hapa nenda kanunua makreti ya soda, hawa wakina mama na baba zetu wanywe soda, kwa sababu naona mambo bamba. Mpige kelele.
Shukuru sana sana sana, Mungu akubariki sana. Tunaona kweli wokovu leo umeshuka nyumbani kwetu Mkoka. Tunakushukuru sana kwa hiki. Wanawake wa Mkoka tunalima alizeti. Tunakuomba Baba, pokea kiungo cha mafuta ya mboga kwa ajili ya kiungo na mbuzi mmoja kwa ajili ya mboga ya jioni. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana.